GB Grand Bwisengo TV, basi uko na mimi Jafarai Hassan. Acha nikwambie kuwa leo hii tunakuletea taarifa ambazo zimejiri tena katika mji wetu wa Uvira. Maana ni yale yale ambayo tumeyazoea ya mafuriko tena imerudi kwa mara nyingine. Acha nikwambie usikae mbali sana na TV yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za hapa kwetu mjini Uvira. Karibu ndugu mtazamaji, tena kama nilivyokuambia, leo hii tunataka tukukuletea habari nani ambazo zimejiri katika mji wetu wa Uvira. Leo tulipata nafasi ya kukutanana na baba ambaye tutaongea naye mawili matatu ili tujue mengi zaidi kutoka kwake. Jambo kaka.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Najua kama ndo mara ya kwanza au mara ya pili tumekutana, lakini nataka utuambie vizuri kwanza wewe unaitwa nani na unafanya kazi gani katika mji wetu wa Uvira?
Ndio, kwa majina mimi naitwa Mzalendo Gregoire Lapins, niko kijana ambaye anajituma, niko leader charismatique, naendelea kufuatilia mambo ambayo yanaendelea kudira hapa kwetu Uvira. Niko Enteg na kama leo tumekuja hapa ni kwa ajili ya kulalamika tena kwa mara pili, tunaita deuxième vague ya mafuriko. Hii ni deuxième vague ya mafuriko. Mu 2020 tulishuhudia mafuriko ambayo iliweza kutokea hapa kwetu Uvira, ikatumana tunapoteza watu wengi na vitu. Tukazania kwamba tutapata nafuu kuna watu wataweza kutusaidia, ila hakuna msaada wote tuliweza kupata. Leo tena hii mwezi wa tano tarehe kama na hii ya leo, kama vile unashuhudia mafuriko tena iliweza kutokea. Mto Mulongwe uliweza kubomoa kama vile unaona hapa na kuingia manyumba za watu. Watu waliweza kupoteza vitu vingi sana, na kwa leo nakwambia watu wanakimbilia tena mahema. Kwa hiyo ni jambo la huzuni sana kuona kisha mwaka mzima leo tunaenda kueneza miaka 2 hakuna msaada wote, hakuna curage ya mtoni ambayo inafanyika kwa raia wa Uvira. Ndio huzuni, ndio kama unaona watu leo wanalalama sana, watu ambao walikuwa washarudia manyumba leo tena wanakimbia manyumba zao. Kwa hiyo population ya Uvira iko mdanger sana, na hiyo hatuwezi kuifungia macho, ni lazima tuendelee kulalamika kila wakati. Hapa Uvira tuko na mairie na pia tuko na province yenye iko dirigée na gouverneur, ila population inashindwa kupata hata huduma yoyote ya curage ya hii mto Mulongwe. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Kwa hiyo tunatoa malalamiko yetu kusema kuwa ni lazima autorité ikamate majukumu yayo en considération, en charge, ikamate kulinda raia en charge. Leo ni huzuni kama vile unashuhudia hapo, unaona nyumba zimeweza kubomolewa na vile vile watu tena wameomba vitu, na leo wenyewe walibaki mnyumba wana mashaka. Watu wengi walilala nje, kuna watu waliweza kupoteza hata watoto kukimbia wakati ya mafuriko. Isitoshe vile vile leo pale kumahema kulikuwa kushabaki watu wadogo, leo hivi nakwambia watu washakuwa tena wengi wa kukimbia mafuriko. Kama vile wanashuhudia hapa, unaona kanisa yote inamezewa na mainstruments zote zinapotea. Kwa hiyo ni jambo la huzuni sana mu ville ya Uvira, deuxième ville ya province ya Sud Kivu. Hii ni deuxième ville. Ni ku recette, ni kwa maendeleo, tuko deuxième ville, lakini hakuna. A population iko abandonnée. Population inaachiliwa, na kwa hiyo hatutaacha kulalamika. Ni lazima watu watusikie na waone population huruma, sababu hii ikiendelea kama hii curage haifanyiki, vague ya tatu nadhani itaharibu zaidi ya leo tena. Kwa hiyo watu roho ziko yuluyulu kama vile unashuhudia hapa, ndugu mtangazaji.
Naam ndugu, basi tungelipenda utuambie kwanza, kwa leo tumeona kabisa mafuriko, lakini hatujajua imeanzaje. Labda wewe kwa gisi ambayo unaweza ukakuwa ulipata ukweli ama ukakushuhudia, ilianza mida gani na ilianzaanzaje tu kwanza nani kiujumla?
Ndio kama vile unashuhudia, kisha mafuriko ya kwanza kupita, inaita première vague, kisha mafuriko ya kwanza kupita, watu walizania kwamba kuna kitu kitafanyika. Kulikuja kufanyika désensablement ya sambla, wakatiatia mchanga juu hapa kama vile unashuhudia hapo. Ole kuna mchanga iwezi kazuia maji, watu wakazania hii itafua dafu, sababu watu hawana imani, washachoka na wanakaa mahema, wanasema turudie tu manyumba hivyo hivyo. Siku ya leo ilikuwa ni usiku, mida ya usiku, ilikuwa mida ya usiku, mida ile ile tena ma 0 ma 1 ndio wakati hii janga tena iliweza kutokea. Mvua ikaanza nyesha kwanza, ilianza kidogo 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 kidogo, kisha ikakuja mingi na kisha kidogo, juu hakuna barrage, hakuna kitu ambacho kinaizuia.
Ndio maji pita najitupa mwa ile ile tena njia kwenye iliweza kutrace wakati ya mafuriko ya kwanza, na ile ile njia ndio iliweza kupita na kuingia mu manyumba ya wakazi ambao walikuwa washarudia sababu ya kukosewa nafasi ya kwenda. Hapa wakati mafuriko ya kwanza ilitokea, tuliwazia watu watapata lotissement, watu wawekwe mahali fulani kwa ajili ya kuweza kujilinda kimaisha, lakini ile haikuweza kufanyika. Watu wakuwa abandonné. Wakati watu walikaa mahema, mahema zikatoboka, watu wakasema hataendelea kuvumilia, hata turudie mwa zile zile manyumba zetu. Watu wamoja wakarudia sababu ya kukosewa fasi ya kuishi. Wakati walirudia, ndo hii shida ambayo tunaishi sasa leo. Watu wengi nakwambia walipotea, kuko mwenyewe hayapata hata mtoto wake, ndipo waliachana naye usiku wakati akimbia. Ilikuwa ni mida ya usiku. Mpaka hivi sasa unaona hapa ndo mto tena unapunguka kidogo, ndio maana unaona hapa kuko saa vile panakauka. Lakini mto tena kivimba tu kidogo tu, maji yote naifika tena mjini. Hakuna intervention ya serikali hiyo, hakuna intervention ya mairie, hakuna intervention ya gouvernement provincial, hakuna intervention ya gouvernement national. Ni jambo la huzuni sana, maanake population ya Uvira yote iko abandonnée, na hii sio ya kufungia macho. Wenzetu wako unapata majanga, unaona rais anafika pale Goma, unaona rais anafika pale. Tulishuhudia hapa juzi juzi wakati volcano iliweza kutokea, tuliona rais anafika pale, lakini hapa kwetu unaona kama raia iko vraiment iko pabaya sana. Tena janga ambayo ilitokea sana, rais ambaye alikuwa ile wakati alifika, lakini sisi depuis tupatie hii mafuriko, vita iko nakimbia, watu wanakimbia kule. Hata nipite nasema na huzuni ambayo niko nayo. Unaona kwa hii mafuriko ambayo tena nakimbiza watu leo, isitoshe wanaendelea kuhangaisha raia mpaka wanaomba huyu mtu mwenyewe anateseka na mafuriko hivi, mtu mwenyewe anakimbia Haut Plateau, wanamulipisha alipe $47 ya participation ya frais ya Exetat kwa mtoto. Wewe jiulize, mtu ambaye anakimbia leo hii vita ya mai atapata ile pesa namna gani? Ni jambo ya kuendelea kudidimiza raia. Tunaomba gouvernement provincial na wa autorité wenye kuwa hapa wachukue majukumu yao au sérieux, waache kuachilia raia, sababu hii italeta dégâts mara pili ya ambayo iliweza kupita. Kama hii wanaendelea kufanya miza, hauwezi ukadiita unaongoza mairie wakati haushughulikii mgini. Mairie sio bureau, mairie ni mgini. Na wakati gouvernement provincial unajua kama Uvira ni deuxième ville, deuxième ville haiko mu bureau ya maire de la ville. Deuxième ville ni kwenye wakati wanaishi. Sasa leo tena kama utashuhudia watu wana mizigo kichwani wanakimbia, wanakimbia. Kwa hiyo tunaomba gouvernement provincial irevenir ku raison, irevenir ku raison vraiment, isecourir population yake.
Naam ndugu, na tukija tukirudia kiundani, wanatuambia kuwa mwaka jana kabla ya nani ya hiyo baada ya hiyo premier vague kutokea, walipana misaada na wakasema kuwa wakasisitiza watu wasiendelee kukaa kando na mto wa Mulongwe. Na baada ya kutoa ile msaada ni ya kusema kwamba watu wajitahidi kwenda kuchukua kodi za manyumba. Sasa iweje watu walipewa lakini wakashindwa kwenda? Wewe kama wewe serikali unataka kuihukumu aje na wakati walitoa msaada kama na
Ndugu mtangazaji, usitafute nishikwe na hasira. Hiyo msaada ulishuhudia, uliona gouvernement provincial inaleta msaada, uliona mairie inaleta msaada hapa, uliona gouvernement national inaleta msaada? Hakuna msaada wowote. Msaada wenye ulikuwa unahitajika hapa ni watu kupata lotissement. Serikali iko na udongo fasi nyingi sana kukamata raia wenye kuteseka hapa au wenye walipatwa na mafuriko. Kama curage haitafanyika kwa leo, wale watu wapelekwe mahali wakamate wabebe, kama ni mlima hapa mgroupement ya Kitundu incorporé, kama watawabeba Kawizi wawatie pale, lakini ile haikuweza kufanyika. Leo hauwezi kuja kuniambia kama kuna pesa zitolewe. Hakuna pesa, mimi nakuhakikishia hakuna pesa. Watu waliishi mahema, watu wakati wanaishi mahema, mahema zinatoboka, hakuna msaada wa kuongezewa mahema. Uende hivi utashuhudia wale wenye walilala mahema hivi, mai ndio inayala mule mwa ile shamba. Unaona? Watu wakati waliona mahema zinaisha, wanaendelea kuteseka, hakuna secours yoyote. Ndio wakasema ni lazima nende tu nijikundie, nitoe mchanga kidogo nijiingize mule mwale nyumba. Na sisi watu walianza kurudia pole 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 pole. Na heureusement kidogo walikuwa bado hawajarudia wote. Na hii ambayo tunashuhudia leo sasa inaonyesha faiblesse. Hii inaonyesha faiblesse ya mairie, sababu kuna watu wanakonfonda, wanadhania mairie ni bureau. Mairie usipendezeshe bureau. Kwanza ile pesa ambayo inaishi kwa kupendezesha bureau ingepasha kutumika kwa ajili ya kukingia mtoni. Unasikia ndugu mtangazaji? Hauwezi ukajiita kwamba unatawala Province wakati raia yako inaendelea kuteseka, deuxième ville, wakati watu wanavisite wakutanishe hii hapa piko kitu hapa ya kusema mtu asitengenezee raia, mpaka gouvernement provincial anaweza ka débloquer million de dollars na hapa pakafanyika kazi na raia kaishi kwa amani. Hapa piko mtoni ambayo inaweza kasumbua wakati gouvernement inajishimama, lakini ile volonté haiko, haiko, ile volonté haiko. Utakuta watu ili ndio niko na wakati niko nasema hii nasikia huzuni sana. Unajikuta watu wanakuja kujichagulisha, wanasababu kwamba hao raia ambao wanateseka leo ndio watawachagua kesho. Na kuhakikishia ndugu mtangazaji, par rapport na swali lako kwamba hakuna pesa zilitolewa. Raia haina haja ya pesa, iko na haja ya lotissement, na vile vile kabla ya lotissement kwa wao watu wenye kuishi hapa pembeni, kama ile lotissement yafanyika, hawa watu curage ifanyike, ba débloquer montant fulani ku province, kisha hii hapa papigwe msingi mkubwa sana na watu wataishi kwa amani, lakini ile volonté hakuna.
Ni kweli, maana katika hili janga la mafuriko Uvira linatatiza sana. Na kingine, ndugu mzalendo, tungelipenda utuambie baada haya yote, je, mshapata nafasi ya kuongea na meya wa jiji na akawaambia nini kuhusu jambo kama na hili katika malalamiko hapa kwetu Uvira?
Nilo nashukuru sana kwa swali. Hapa hivi, hapa tuko hapa unaona tunashuhudia. Nishatembea sana na meya Jwe. Maire de la ville Adjoe, tulikuwa natembea tembea naye hapa, alilamkia naye hapa kuangalia. Hana jibu. Hana jibu ndugu mtangazaji, mairie haina jibu. Inakuwa miaka ngapi? Kwa nilikuwa najiuliza ni heshima tu, nilikuwa najisikia nimguse hata hako. Sababu nina huzuni. Nilikuwa najisikia nimguse hako. Sababu gani? Sababu haiwezekani wakati tena hii janga linatokea ndio kuja kuangalia raia. Wakati la kwanza lilitokea alikuwa hapa. Au wa maire de la ville walikuwa hapa. Sasa leo tena inatokea wanakuja fuata nini tena? Wanafuata nini? Hakuna lolote ambalo litafanyika. Mike walisamble kwanza kusababu tena hivi inatokea ndio wanakumbushwa tena, watasababu tena la tatu likitokea janga kubwa zaidi ya hili ndio tena watakumbuka. Hiyo ni jambo la huzuni sana. Unakwambia alikuwa hapa, tuliongea naye akasema kwamba wako na angalia angalia mabitu vimoya hivyo, na hiyo ndio majibu, hiyo ndio majibu tuko napewa hapa, wako na angalia angalia. Kwa hiyo ni huzuni sana kwa mairie ya Uvira, na kwa hiyo tutaomba tu raia ijikamate en charge, sababu ni huzuni sana. Mais kabla tujikamata en charge, tunaomba tuna interpeller gouvernement provincial ikumbuke deuxième ville, na vile vile mairie nayo iache kupendezesha bureau. Narudia na nasisitiza, iache kupendezesha ofisi. Mairie sio ofisi, mairie ni wakaaji. Ni wakati watu wenyewe wanakaa wanaishi kwa amani na sio kupendezesha ofisi, ndugu yangu. Unasikia ndugu mtangazaji? Kwa hiyo meya wa mji makamu alikuwa hapa leo. Nakwambia nilikuwa nashikwa kama vile nimshike, sababu nina huzuni na uchungu na raia ambayo inaendelea kuteseka hapa. Wakati nilimuona iko napita pita hapa, heureusement alipata kwanza ile volonté ya kusema aje kuangalia hisi raia ilipatwa na majanga. Sasa watafanya nini?
Sawa ndugu mzalendo, na kingine tena, tunajua kweli meya wa jiji hapa kama mshagundua kuna ubovu fulani, aidha ngambo zake za juu kuna wale ambao wako wanamkandamiza. Iweje nyinyi mshindwe kwenda kuonana basi na gavana ama kutuma ujumbe kwa gavana kumuonesha hivi? Maana tukija kuangalia mwaka jana Bukavu walipatwa na janga la moto katika pale nani mji wetu sehemu ya nani ya Kadutu pale. Walipatwa janga la moto, lakini walifanya jitihada yote wakasaidiza wale wakaji wa pale. Wakaonekana kuwa wanajali, wanawajali sana kuliko hapa kwetu Uvira. Tukisema katika huo msemo, nyie iweje, kwa nini mshindwe kupana malalamiko katika gavana kule Bukavu katika mioyo?
Acha nikujibu mara moja, sababu nashikwa na hasira ndugu mtangazaji. Wakati wananiuliza maswali, Goma kulikuwa janga, uliona misaada ilifika Goma? Bukavu kulikuwa janga, uliona misaada? Nakwambia Sange palitokea janga miaka iliyopita. Rais mwenyewe alikuwa ile wakati alifika Sange. Haikukuwa hapa Uvira, alifika Sange. Wewe jiuliza angekuwa iko hapa kama hivi alishafika hapa na kama alishafanya kitu. Kwa hiyo ni jambo la huzuni ni kuona kwamba Uvira iko abandonné. Uvira iko abandonné. Nakumbuka meya wa mji wakati wa mafuriko ya kwanza alifika hapa. Tukamzuia barabara, tukasema ni lazima naye afinyage matope. Jibu ambayo meya wa gouverneur alipana ile wakati, gouverneur alisema kwamba mnanifinyagisha matope. Alikuwa na godio botini. Eske mtu sasa finyaga matope na botini? Akasema hivi mnafanya nikanyage matope, sitarudiaka tena Uvira. Ndo ilikuwa neno lake la mwisho. Acha shikwa na hasira, watu wa Uvira hamna adabu. We.
Hapa Uvira hatuna besoin ya maire de la ville mwenye anapaswa kuvala koti. Ni mtu wa kushinda msarpet na gojo kwa ajili ya kwenda machantier abatengeneze mgini. Hata vile vile gouverneur. Gouverneur kwa hiyo wakati hawezi kavala makoti, anashinda muofisi. Lakini atuambia sema tulimfanya akanyage matope hata rudia tena Uvira. Hii wakati ni wakati wa gouverneur mwenye kona susia raia. Ulishuhudia Kalemi. Angepashwa kushinda msarpet, ashinde mgojo iko natembea mwezi machantier. Volonté haiko, raia iko abandonné. Deuxième vague hii tena ya mafuriko inakuya. Sasa vague ya tatu itafanyika. Vague ya tatu itakuwa ni hatari. Kwa hiyo ni malalamiko ya raia ambayo natoa. Raia inahuzunika sana, raia inahuzunika sana, raia Uvira iko abandonné kuanzia ku mairie, kuanzia ku niveau provincial na ku niveau national. Sababu kusema wafanye lotissement kwa watu hailombi kitu. Udongo wote ni wa serikali. Kusema ba débloquer 1 million de dollars, 2 millions, 5 millions ya dollars hapa kwa zile ambazo wanaharibu kwa mavoyage na kubengine biko Nairobi, biko na enjoy kule, bangepasha kupiga msingi hapa na ikasaidia population, lakini biko na muda wa kuharibu zile pesa badala ya kuja kusaidia raia. Kwa hiyo ni huzuni hii, ni huzuni ambayo natoa yenyewe kwa raia na wakaaji wa Uvira. Nilikwambia kwamba meya wa mji makamu alikuwa hapa, na mimi binafsi nilishikwa na hasira, nilikuwa najisikia vile ni mgusa hako. Hapo alikuwa hapa wakati wa mafuriko ya kwanza, mafuriko ya pili tena anakuja shuhudia nini? Na atapita hivi banaenda, mafuriko ya tatu itakuya na ndio itabomola zaidi.
Ndio, na tukija kuangalia katika hasira za wakaji wa Uvira wanayo kabisa, lakini tukija kuangalia tena kwa nyuma, mwaka jana walitangaza sana kwenye maredio kuwa walikuwa walitoa sehemu ya Kawizi serikali ili mradi watu waende wakae kule. Wamoja walikubali na wengine wakakataa. Kwa baadhi ya wale wenye wako na mashamba zao kule walisema hii ni mauwanja zetu ambao tunazo, hatuwezi tukazipana kwenye serikali ili mradi watu waishi. Sasa ndugu yetu mzalendo, wewe tuambie kama hiyo tatizo itakuwa ni kwa serikali ama ni kwa raia ambao walikataa watu wasiendi kule Kawizi kuishi kule?
Jibu tatizo ni kwa serikali. Raia haiwezi kukataza serikali kufanya mambo yake. Hawezi kuzinganisha kwamba ni raia. Raia ilikataa. Ilikataa wapi? Kama iko na droit mnampatia franka, mnakamata udongo. Na kama hana droit, Kawizi piko ni pa serikali, mnawachia Kawizi, mnawajengea, lakini ile volonté haiko. Kitundu hapa kuna nafasi, tuliambiwa kwamba watu watapandishiwa huku, mpaka leo hakuna lotissement. Raia inaendelea kuteseka. Wewe jiulize, mpaka leo raia haina espoir yoyote. Manque ya volonté ya gouvernement, nasema gouvernement provincial na mairie. Hakuna kitu. Hapa mtu maire de la ville hawezi akavala koti kwa hii wakati. Mimi nasema hawezi akavala koti ashinde muofisi. Hii ni wakati ya kushinda msarupeti na godio. Uko na shindo unafanya kazi ya curage ya mtoni. Sababu hii curage ukishaifanya mugini itapendeza. So unashinda muofisi, unapendezesha ofisi, uko unafanya nini? Hiyo ndio huzuni ambayo tuko nayo. Na utaangalia tuko na madéputé, tuko na député ku niveau provincial na ku niveau national. Wanafanya nini? Wanafanya nini wale wa député? Kwa hiyo tunaomba wa député kama wanaona hawatatetea maslahi ya raia, warudie. Watoke waseme hatuta siéger mu assemblée kama kwetu kwa curage. Utaona curage itafanyika hapo. Wa ku niveau provincial wanasema ile ile kauli, wa ku niveau national ile ile kauli. Utaona mgeni itatengamana hapo. Lakini jua hakuna volonté, ndio maana raia iko abandonné. Heureusement raia nayo iko naona, itajua nini itafanya baadaye. Lakini vraiment ni jambo la huzuni sana kuona deuxième vague tena mafuriko, na hivi tunahofia troisième vague tena mafuriko itatokea.
Okay, kumalizia malizia basi ungetuambia kuwa toka gisi mafuriko ilianza tena raundi ya pili hakuna maafa ambayo ilitokea, aidha ajali kwa nani, kwa wakaji wapo Uvira.
Kwa leo mpaka siku ya leo hakuyakuwa maafa yote ya binadamu, ila watu wamepoteza vitu tena sana. Watu walipoteza sababu watu walikuwa wanategemea tena ili watu walipoteza vitu, na wengi leo wako mumahema tena, na wengi wako mumafamille d'accueil. Kwa hiyo wenyewe wanaweza wakawa venir en aide kwa siku ya leo wafike. Na vile vile tunaomba serikali isitishe kuomba kwanza $47 ya participation. Mtu ashakimbia. Alikimbia vague ya kwanza ya mafuriko na vingine vilikuwa kimbia vita, anakimbia tena deuxième vague. Utamwambia apate franga kulipia mtoto $47, hata ipate. Tunaomba gouverneur a revoir na gouvernement provincial revoir vraiment ile, sababu raia Uvira haiwezi kuwa na ile uwezo.
Okay, tunashukuru ndugu mtazamaji. Basi najua kama hapa usitoke nani kando ya TV yako, mengi zaidi utaendelea kuyapata katika channel yetu. Asante.